Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Haya,
Hello?
marahaba. Ujambo damu?
Sijambo, hali vipi? Pole na kazi.
Asante, hongera na hongera kwa kuwa na watoto.
Nashukuru sana.
Wakati wa kampeni ulikuwa na mtoto mmoja, sasa una watoto wawili.
Kabisa.
Basi hongera, hongera, hongera sana.
Kwa mimi nashukuru sana na kiukweli kabisa tunakuomba sana utusaidie sana sana kwa sababu tunaamini wewe ni rais ambaye unatetea wanyonge na kusaidia wanyonge, na sisi vijana wako tuna wanyonge wetu, tunaomba utusaidie kwa sababu utakuwa umeokoa nafikiri familia nyingi, kwa sababu tuna familia, tuna watoto kama hivyo, na watu wengi ndio tunategemea mziki ili tuweze kujiajiri na kuliingizia pato taifa. Nafikiri tukiweka system nzuri ambayo itaweza kulipia kodi, kwa sababu sisi tuna utawala wa kulipa kodi, kama mimi nimlipa kodi mzuri, nafikiri kwa watu wengine pia nimeweka mfumo pia wafuate hivyo hivyo, itasaidia sana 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 kuingiza pato taifa na sisi pia kupata at least riziki na kujenga nchi yetu.
Asante sana, nimekusikia, lakini nakupongeza sana unavyozidi kuitangaza Tanzania katika masuala ya muziki, na nawapongeza wanamuziki wote, hata wale wanaoigiza nawapenda sana wale Shilawadu na kadhalika.
Naam. Naam. Nashukuru sana. Naam. Naam.
Asanteni jamani.
Naam. Basi sawa mkuu, asante sana.
Haya, asanteni, asanteni jamani,
Na
Asante sana.
Asante, tunashukuru.
tunaamini jipu letu tutatumbulia hilo Mheshimiwa Rais.
tumekusikia, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakutakia siku njema na asante sana kwa kuangalia Clouds TV. Tuendelee kusaidia, asante.
Nilikuwa na ombi moja la mwisho, nilikuwa nasema
Ndio.
Naam.
sasa hivi vibanda vya chips vimekuwa mwisho saa 5.
Ndio.
Kikweli vibanda vya chips mwisho saa 5 kidogo waviongezea hata muda kidogo, kwa sababu kama sisi tunaishi Uswahilini kule ndio sehemu zetu za kwenda kula ikifika usiku.
Naam.
Kwa sasa hivi kufika hata nyumbani tuanza kusonga ugali ni tabu, najua.
Mkitoka shows.
Kweli.
Tutoka kwenye show na nini, kwa kama mfano kama sisi tunafanya kutoka pale Sinza. Kishafika tunafanya kazi mpaka saa 10 hapa saa 9 maofisini. Kukifika pale tunakuwa tuna kwenye kupata chakula, na nafikiri pia inasaidia kwa vijana wajiajiri, kusema banda chips yako mengi sasa vijana wanajiajiri.
Ndio.
Yeah.
Na watu wakulaji usiku pia wako wengi tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Nafikiri tunafikia bacha serikali labda watengenezee zile risiti za KTRA kwenye kila banda la chips. Kuna wazo nilikuwa nalifikiria nikasema kwa nini labda serikali siweke ile risiti za TRA za mashine kwenye kile banda la chips, itasaidia kukusanya pato, na kama wasiwasi ilikuwa ni ulinzi, basi kupitia zile inawezekana kupatikana kiasi cha kuweza kuweka ulinzi katika mabanda yote, lakini watu wakajiajiri.
Kweli kabisa Diamond, nataka kumaliza na swali la mwisho ambao kidogo kama nitakuwa nimekukwaza, kwanza niombe
Asante sana
Ana shida.
msamaha, lakini unajua kuna mambo ambayo watu wamesema kuwa hupendi kusaidia wasanii wenzako wakati wako kwenye matatizo.
Naam.
Ni vizuri unaishi vizuri na kweli kila senti 5 umelitolea jasho, ni ukweli kabisa, lakini kuna saa zingine wasanii wanapata matatizo, wanaugua, wanafariki, lakini watu haoni sana mchango. Unajua mchango pia kutoa ni moyo wa mtu, lakini watu wangependa sana yani kukiwa na tatizo Diamond aoneshe mstari wa mbele.
Naam.
Kwa mfano Mheshimiwa Rais ambaye tumezungumza naye juzi, tulikuwa na kampeni kubwa ya Jetman ambaye alikuwa msanii wa dancehall miaka ile, labda tulikuwa hujaanza kuibua.
Sasa
Mheshimiwa Rais inawezekana alikuwa hajawahi kumsikia Jetman kwenye mziki, lakini akasikia vile tunavyofanya au Clouds. Lakini inaonekana kwa mfano kwamba ikifika hizo wakati wasanii labda Diamond yuko peke yake, lakini hasaidii wasanii, ingewafariji sana Watanzania na wasanii wenzako, labda msanii akiwa na jambo limemtokea, sijui labda nyumba imevunjika, labda mama yake amefariki au nini, Diamond awe mstari wa mbele. Tunafahamu huwezi kusaidia kila mtu, hiyo ni ukweli, na pia kutoa ni moyo, lakini kutoa ile dhana mbovu kwa Tanzania unalizungumzia vipi
mimi nafikiri hizo taarifa zitakuwa ni sio za ukweli, sio sahihi. Nafikiri mimi ndo msanii ambaye najitahidi sana kila naposikia aidha kuna msanii ama kuna janga lolote ambalo liko ndani ya uwezo wangu kulifanya. Kwa mfano, kuna dada mmoja alikuwaga ana kipepeo, ilikuwa sio ni wapi kule,
Ya Benedetta, yeah.
Benedetta? No.
nilichangia mimi milioni 5. Ilipokuja masuala hapa sasa nilichangia tena nafikiri milioni 2.
Yeah.
Ilivyokuja marehemu Mzee Ngurumo mimi nilimpa hadi gari.
Yeah.
Na wasanii tofauti tofauti ambao kuwataja katika kamera sio vizuri kwa sababu mtu atakuwa kama anamfedhesha.
Sawa.
Yeah.
Lakini mimi najitahidi sana kuchangia, na wakati nilipoenda juzi tu hapo alikuwa na show kule Iringa, kulikuwa kuna mafuriko yalitokea kule.
Akaondoka na nyumba, mimi nimechangia nyumba tano, ujenzi wa nyumba tano nimechangia. So najitahidi sana, lakini sometimes mimi ni Muislamu, huwezi kuwa unatangaza, ukitangaza inakuwa iswi tena.
Wakati mwingine huwezi tena.
So lakini jitahidi sana, kunapokuwa kuna chochote nakumbuka, nafikiriaga wananipigiaga na Fauzi hapa ananipigia simu na najitahidi kadri uwezo wangu. So kama kuna chochote nafikiri mtu mimi naambiwa nitakifanya kama kikiwa kwenye uwezo wangu, lakini nasaidia sana sana.
Asante sana.
Asante.
Diamond, najua hatuwezi kuuliza maswali mengi, lakini kwa kifupi messages leo zimevurugika, umeniharibia simu zangu. Kwa hivyo asante, nitakuletea bill, sijui nipeleke hewa safi pale. Lakini pia watu wangependa sana kujua, najua tutaingia sasa kwenye umbea ushilawadu. Rais anaangalia Shilawadu. Eh?
Mambo achana nayo.
Mchango wa Zari kwenye maisha wako, sio tu kama mpenzi.
Uongo mtamu bwana.
Watu wanasema pia kuna business.
Sasa mchango wa Zari katika maisha yangu ni mkubwa sana, kwa sababu tu kwanza pindi nilipokutana naye akawa ananishape katika ni focus kwenye maisha.
Yeah, tell me.
Na hasa nilivyo alivyonizalia mtoto, nafikiri hekima zangu zikaongezeka na kufocus katika maisha kama mzazi na kuona niogope kesho. Utendaji wangu wa kazi ukaongezeka, ubunifu katika nyanja tofauti tofauti. So namshukuru sana, na ni mtu ambaye anakuwa ni anashauri vitu vingi vya kimaisha kama tufanye hichi, tufanye hichi na hichi, kwa sababu kuna leo kuna kesho. Naam.
Asante sana. Tulikuwa naye Chibu Dangote, Naseeb Abdul jina lake, tulikuwa tunazungumza hapa kwenye masuala ya kibiashara.